Mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni Disemba tarehe 19 siku ya Jumanne mwaka 2023. Nakutana tena hapa kuweza kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania, ambapo ni taarifa za ndani mara baada ya Malawi wakimuita Peter Banda Kidi ama Wana Kidi, a boy from Malawi. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kufanya makubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuweza kuachana na klabu hiyo msimu huu ukiwa unamalizika, hivyo akaweza kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini kwa taarifa za ndani kuelekea katika usajili wa dirisha dogo katika vilabu na ushiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Peter Banda ameweza kutajwa atajiunga na Singida Fountain Gate kama mchezaji mpya mwezi huu. Atasajiliwa kwa kiasi cha pesa za dola za Kimarekani 80,000 ambapo kwa Tanzania ni kama milioni 208, lakini italipwa kwa awamu mbili. Singida walitarajia kukamilisha sehemu yao ya makubaliano leo, lakini Banda tayari ameshakwisha kusaini mkataba. Na hivyo tunasema kwamba Peter Banda Kid ama Peter Banda Kid akijiita Wanda Kid amerudi Tanzania na msimu huu ama msimu mpya, mwezi mpya, basi ataenda kujiunga ama ataonekana akivaa uzi mpya wa Singida Fountain Gate kama mchezaji mpya wa mwezi ujao ama msimu mpya ama mwendelezo wa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii ni mara baada ya kuweza kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hivyo kwa upande wa Singida Fountain Gate wameweza kumuona yeye Peter Banda wanamfana, hivyo wakaweza kuingia mezani na hivyo atasajiliwa kwa kiasi cha pesa za dola za Kimarekani ni 800,000 ambapo ni 80 ambapo kwa Tanzania ni kama milioni 208, lakini talipo kwa awamu mbili. Hivyo Singida walitarajia kukamilisha sehemu yao ya makubaliano ikiwa ni leo, lakini tayari Peter Banda tayari ameshakwisha kusaini mkataba mapema, na hivyo tunasema kwamba Peter Banda Kid amerudi Tanzania, amekuja tena kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na hataweza kuonekana akivalia uzi mpya wa Singida Fountain Gate kama mchezaji mpya. Hivyo hizi ni taarifa za ndani kabisa, ni tetesi, lakini kinachosubiriwa sasa hivi ni kwa upande wa Singida Fountain Gate kuweza kuweka mambo bayana, mambo hadharani, kuweza kumtambulisha mchezaji wao mpya winga Peter Banda Kidi katika ile dirisha dogo la usajili, ambapo timu zote za ligi kuu NBC Tanzania Bara zinatarajia kufanya usajili wa wachezaji wachache katika dirisha dogo la usajili. Mimi naitwa mwana michezo wako Lawton Super Defender reporter Mashushi official Motra Msanoaji. Kule Instagram nenda napatikana kwa jina moja la official Motra Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kote kunenda tunapatikana kwa jina moja la official Mashushi. Let's go TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa. Well off wa minkum.